Naam. Karibu tena msikilizaji wangu pamoja na mtazamaji wangu kwenye Classic Inclusive Show. Na siku hii ya leo maneno yangu sio mengi, lakini niko na maneno ambayo inatusumbua sana. Na ni maneno ambayo inakusumbua pia hata wewe jamaa na mwananchi wa Kenya. Kuna huyu mwani anawania kiti cha urais ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Juzi utafiti wa Infotrack ilipotoka ilimtoa ya kuwa Edwin Sifuna anatoka pale kama namba 3. Na Edwin Sifuna ni namba 3 ambaye hajajitangaza ya kuwa anaenda kusimamia kiti cha urais. Lakini ni msukumo ya Wanakenya. Wanakenya ndio wanamsukuma aende asimamie kiti cha urais. Kumbuka Sifuna alisema itakapofika mwezi wa 7 tarehe 26 atakuwa na tangazo kuu. Na huo huo mwezi wa 7 tarehe 25 atakuwa pia anatangaza. So ako na matangazo mbili, Nairobi pamoja na Bungoma. Wachana na Nairobi, wacha tuzungumzie ya Bungoma. Alipotangaza Sifuna ya kuwa ako na mkutano mkuu ambao itafanyika mwezi wa 7 tarehe 26 Bungoma, imewatia sana tumbo joto wale ambao wanajiita viongozi mabwenyenye na viongozi wakuu wa Bungoma. Hawa ni wakina nani? Hawa ni watu kama Atwoli, watu kama Mudavadi, watu kama Moses Wetangula. Kuanzia itangazo ya kuwa atakuwa na mkutano ule, hawa watu wamekosa usingizi, hawalali. Tumemuona Moses Wetangula ambayo ni speaker akifanya campaign ambayo ni kinyume na katiba ya Kenya. Ukiwa kwenye kiti ya speaker haufai kuonekana ya kuwa una campaign. Ameonekana akikampaign Western na amesema yeye atatembea hiyo Western akitangaza ya kuwa Western ni nini? Western ni two term. Lakini huku kwingine tumemwona Mudavadi ametoka nje na campaign, anaambia watu wa Western ya kuwa baada ya 2027, 2032 yeye ako tayari kuendesha bendera ya Kenya kama rais. Kwani muda huo wote na yeye amekuwa kwa hii siasa. Naye mzee Francis Atwoli tumemwona bayana akisema ya kuwa yeye hatambui kwa sasa Sifuna, na Sifuna hawezi kuwa rais bila kwenda kwake kumwomba bilioni 1, na yeye ako tayari kumpatia bilioni 1. Na huko nyuma alisema ya kuwa yeye ndio ako na password ya wenye wanakuwa rais. Sasa Mr. Atwoli, wacha sasa tukupeleke polepole ndio tujue maneno ni yapi hapa. Wewe Atwoli, kuna muda umekuwa kwa hii serikali kwa muda mrefu. Umefanya kazi na Rais Jomo Kenyatta, ukafanya kazi na Rais Moi, ukafanya kazi na naye Kibaki, ukafanya kazi na Uhuru. Saa hizi mko na Ruto bado unafanya naye kazi. Na hao watu wote hakuna hata mmoja aliyetumia password yako ya kukuwa rais. Wewe unasema uko na password. Atwoli, password yako, uko na password vipi ya kupea Sifuna wakati ulisema hata wakati wa Ruto ya kuwa watu wakate miti, watu wakate miti kwa sababu Ruto atajinyonga? Si ulisema maneno kama hayo? Ulisema watu wakate miti, na saizi huyo Ruto ndio rais. Sasa wacha nikwambie Atwoli, wewe kaa na password yako na ungojee matangazo ambayo atatangaza Sifuna ya kuwa yeye anaenda Kusimama rais. Na nyinyi watu wa Western kama wazee wakuu, inafaa mkae chini, mzungumze, muelewane na mpe support yenyu kijana wenyu wa Western Sifuna. Kwanza mtu kama Atwoli inasemekana unaishi Kajiado. Alikuambia hata juzi Moody Awori ya kuwa wewe unaishi Kajiado. Shughulika na wazee wa Kajiado. Wape mawaidha viongozi wa Kajiado. Wachana nao kama watu wa Western wapange maneno yao. Ni tumbo joto gani imekuingilia wakati umesikia ya kuwa Sifuna anaenda kusimama urais, ambapo yeye Sifuna hajasema ya kuwa yeye anaenda kusimama rais? Ni watu wanamsukuma. Wananchi wanasema sisi ndio Sifuna. Ukiona wamama wanasema wao wanamtaka Sifuna aende pale mbele. Vijana wanasema wao wamempea Sifuna mkono wa heri. Ukienda Nyanza wanasema Sifuna ndiye amefuatana na kanuni na masharti na yale maneno ambayo baba alikuwa anataka. Wengine wanasema Sifuna ndiye amesimama na wananchi. Vijana wa Gen Z wanasema Sifuna amekuwa pamoja nao hata wakati walikuwa wanauliwa kwenye bunge kuu. Sifuna alikuwa hapo. Sifuna aliwatetea mbele ya askari waliobeba bunduki. Atwoli, wewe unasema bila wewe Sifuna hawezi. Ulisema hivyo na hivyo ndio ulidanganya Raila mpaka Raila akaenda kula na Mwenyezi Mungu bila kuona kiti cha urais. Hivyo hivyo ulisema Ruto miti zote zikatwe, la sivyo Ruto tutapata amejinyonga kwa miti. Lakini saizi Mr. Atwoli, kama wewe ni mtu wa Western na unatakia watu wa Western mazuri, unafaa ukae chini, unafaa utulie, unafaa uzungumze na hawa viongozi wote wa Western na mkubaliane, mseme kwa umoja ya kuwa si nyinyi mnataka kumsupport Sifuna. Hizo hela zenyu mpeeni Sifuna. Na kama uko na pesa, na tunajua kweli uko na pesa, na hizo pesa zako hautaki kupea kijana wako asimame urais, saa hizi mnatoa tetesi ya kuwa Sifuna ni project ya Uhuru Kenyatta. Hivyo ndo mnasema. Lakini kupitia Classic Inclusive Show leo, naomba tu nimzungumze na Sifuna. Wakikwambia wewe ni project wa Uhuru Kenyatta, kubali. Waambie kweli mimi ni project wa Uhuru Kenyatta, na kupitia mimi kama kuwa project wa Uhuru Kenyatta natetea wa Kenya. Natetea wa Kenya na mimi ni project yake. Na Uhuru Kenyatta kweli akikubaliana, wewe pia huko umekubaliana na kanuni za Sifuna na uko na hela zako, toa pesa kijana apige campaign. Kijana amesha kubalika. Kijana ameenda Western. Kijana ameenda Kajiado. Kijana ameenda Nyanza. Kijana ametembea. Sasa tunamgoja 25th atakuwa Nairobi. 26th atakuwa Bungoma. Na hivi weekendi atakuwa Taita Taveta. Wacha tuone matokeo itakuwa namna gani. Lakini asiogope chochote, maana matangazo haijatolewa. Lakini mbona mnababaika? Swali leo katika ndani ya FiniX Mashinani show yako ni Classic Inclusive Show. Tunakuuliza, mbona Wetangula, mbona wewe Mudavadi, mbona wewe Atwoli mmeanza kubabaika mkiona kijana anataka kuinuka? Je, mnasaidia vijana ama mko na nia ya kumaliza vijana?